Okay, to be one ask one. Huwezi kuingia ndani ya chama cha Freemasons bila kuwa na mtu ndani ya Freemasons. Hayo ndiyo tulioelezwa muda huu hapa hivi. Shamsia, Shamshia, Mr.
Ndio. Shamshia.
Nice, mshika upanga wa daraja la tano.
Yes.
Hebu tuambie, lakini pamoja na hayo tunayozungumza, mbona kumekuwa na matangazo mengi ya utapeli kuhusiana na Freemason? Kila sehemu ukipita, kila mtu ukipita, jiunge nami, piga namba hii ya simu kutaka Freemason, jiunge nami. Hii kwa nini inatokea katika kipindi hiki?
Ni matapeli. Matapeli wamekuwa wengi sana na watu wametapeliwa sana. Wewe unaweza mwambiaje mtu ni wale wanaitwaga tuma tuma kwenye namba hii au hao ni wale watu hata serikali inawatafuta.
Tuma namba hii au piga namba hii ujiunge na Freemason.
Wewe kama ni Freemason, kama ni mtu wa nani wa ukweli, si ujitokeze, jitokeze, jitokeze watu wakuone. Wengine nasikia wanaambia eti wewe hujafika ranki ya kupiga video call, wewe tuma tu pesa.
Kwamba kumbe kuna renki ya kupiga mpaka video call.
Sasa ndugu yangu, watu wanatapeli watu wajikajika, wanatapeli watu hapo.
Kupiga video call kuna renki.
Msikubali kutapeliwa tapeliwa bwana. Kuna vitu vingine hata wewe mwenyewe unaona kabisa huu ni tapeli na bado tu wewe unang'ang'ana. Lakini siwalaumu kwa sababu mara nyingi unakuta mtu anataka kusaidika. Unajua kwenye kusaidika kuna mawili, usaidiwe ama udidimizwe kabisa.
Kama udidimize zaidi.
Lakini wengi ni matapeli. Hela ya fomu mwingine unakuta yeye Freemason anaomba mpaka credit. Nitumie vocha ya 20,000.
Anyway, Mr.
Kumbe tu ni nyumbani kwake ajala, anataka kwenda kununua unga.
Nice, ngoja nihamishe mpira kwa Grand Master hapo. Grand Master Metre Sure, Master Sure. Swali langu hilo hilo moja. Nilianza na Shamshia kwanza ili nijue katika hiki cheo ana uwezo gani wa kukimudu. Lakini nimekubali. Mambo yamekuwa ni mengi. Kila kona Freemason, mabango, manini manini, lakini hapa mmetuambia ya kwamba to become a Freemasons member it's a process. Na huwezi kuingia ndani ya chama bila kuwa na mtu ndani ya chama. Na slogan inasema to be one ask one. Kwa nini kila mtu amekimbilia huku? Kila mmoja kwa nini anakimbia sasa? Mimi Freemason, Freemason, kwa nini?
Watu wanafikiri kupata mafanikio ni kitu rahisi. Watu wanafikiri wakitumia njia hii wanaweza kufanikiwa, lakini kama alivyozungumza rafiki ndugu yangu Mr. Nice kwamba si kazi rahisi. To become a Freemason member it's not easy. Na kuwa Freemason member sio usome matangazo ya kwenye mibuyu jiunge na Freemason, wala tangazo la Instagram ndio nitakupatia pesa. Kupata pesa sio kitu rahisi. Na hapa watu wengi wanielewe, dunia inielewe, Afrika inielewe. Si mtu atakuambia tu ili kujiunga na Freemason basi naomba nitumie fomu ama tuma pesa ya fomu ujiunge na Freemason. Kujiunga na Freemason ni process, kwa sababu ndani ya hiyo process kuna imani, na imani ile utakapoitimiza ni lazima umpate mtu sahihi. Ndugu mwandishi, to be one ask one. Mimi nikisema kama unahitaji kujiunga na Freemason kwa sababu Mr. Nice ni mwanajumuiya, basi mtafute Mr. Nice, lakini usitafute picha ya Mr. Nice kwa sababu watu wengi wanafikiri kumtafuta ama kutafuta picha ya Mr. Nice basi ndio wamejiunga na Freemason. Mnakosea sana. Matapeli wengi wametumia sura zetu kulaghai na kutapeli. Wanatumia picha ya kusema mimi ndio mtu fulani, ili unipate mimi hujafika renki fulani, basi huwezi kunipigia video call kuniona. Kama unamtaka Mr. Nice, kwa sababu Mr. Nice ni Shamshia wa daraja la tano, mtafute, mpigie video call ama umuone live.
Lakini usimtumie pesa mtu ambaye humjui ana picha ya Mr. Nice. Na hicho ndio kimepelekea watu wengi wamedanganywa na kulaghaiwa na kutapeliwa, kwa sababu wanaamini mafanikio ni ya siku moja. Sisi Freemason tutakupatia pesa, tutakutumia kwenye maboksi. What does it mean, bro? Freemason itakutumia pesa kwenye maboksi? Haiwezekani. Yeah.
So Grandmaster, bado lipo kwako. Matapeli wamekuwa ni wengi kama tunavyowajaribu kufafanua. Mtu anatoa tangazo anasema nitumie pesa. Ni kwa nini Freemasons tunaamini ya kwamba wao ndio wanaotoa utajiri? Ni kwa nini sasa hivi inatokea watu wanasema Freemason naye anataka atumiwe pesa? Ni kwa nini hizi pesa wanasema nitumie pesa? Ni kwa nini wanasema nitumie pesa wakati watu wanataka pesa kutoka kwao?
Asante ndugu mwandishi, Freemason haitoi utajiri tu. Freemason kama zilivyo imani nyingine zinazowapeleka watu kwenye mafanikio. Wacha ni kujibu kwa mkato swali lako. Freemason haitoi utajiri. Freemason inakuongoza wewe kwenda kwenye mafanikio. Kwa hiyo hawa watu wanaosema tutakupatia pesa, mimi siwajui. Wala watu wanasema tutakupeleka makaburini, mimi siwajui. Freemason sio chama cha wachawi, waganga, matapeli. Wala mtu yeyote asifikiri ya kwamba Freemason inampa mtu. Freemason inakutaka wewe Mr. Nice kafanikiwe kupitia kipaji chako, kwa sababu ni imani. Kama yalivyo maombi yako wewe kwenye imani yako, unapoamini kwamba napomuomba Mungu naenda kufanikiwa, basi ndivyo yalivyo maombi ya Freemason. Kwa hiyo mtu asije akawadanganya kwamba Freemason tunajifunika magunia ya pesa. Hata kama maombi yako umeyaomba kwenye pesa, basi yataingia kwenye mafanikio ya nguvu hiyo. Kwa hiyo watu wengi wanafikiria kwamba chama hichi sasa kwa sababu tunamuona mtu fulani ameingia kwenye mafanikio, basi tunapewa pesa siku ya leo. Na watu wanaanzia padogo, tuma shilingi 30,000 utakwenda mpaka milioni 10. Acheni kulaghaiwa, acheni kutapeliwa, acheni ujinga wa namna hiyo. Ila imani yetu ni lazima uwe na kitu kinaitwa accepted Masonic ring. Hii ni imani yetu kutoka katika nafasi za Mfalme Solomon. Maana yake kilicho juu ndio kilicho chini. Imani hii ya pete ya Mfalme Solomon ndiyo inaweza kutuweka. Ndiyo, kila kitu kina malipo, kila kitu kina nafasi, kila kitu kinaweza kutupeleka katika mafanikio, lakini si matangazo ya mitandao. Kama mtu yeye anaamini ni mwanachama wa Freemason ya kuonyesha sura yake, ni utapeli tu na watu wanatapeliwa. Naomba muulize Mr. Nice, watu wangapi wametapeliwa kupitia sura yako?
Asante sana Master Sure.
Yeah.
Kama ulivyoelekeza, narudi kwako Shamshia wa daraja la tano, Mr. Nice Lucas Mkema.
Ndio.
Mimi na swali lingine tofauti na ile uliniambia Grand Master Sure. Hebu niambie wewe ulipoingia Freemasons ni kwamba upo na katika familia, ni lazima uingie na mtu yoyote katika familia au hili swali la kwako wewe kama wewe binafsi?
Nadhani nashukuru kwanza kwa kuniuliza swali ambalo ni muhimu sana. Nadhani nieleweshe umma na dunia nzima ipate kufahamu kwamba hii dhehebu ni kama dhehebu lingine ambapo maamuzi ya nani awe nani ni ya roho ya mtu mwenyewe. Hakuna mahali panasemwa kwamba lazima familia yako iwe kwenye community kwa sababu wewe uko pale. Hapana. Hata mtoto wako, hata mkeo, hata familia kwa ujumla, ukoo, nini nini, hapana, haiwahusu chochote. Ni wewe na roho yako binafsi, na mambo yako utakayoamua ni wewe binafsi. Tuseme labda utakachofaidi ni matunda yako watakaoyaona, au unaweza shiriki nao, unaweza shirikiana nao kwenye mafanikio yako, lakini Si kwamba lazima uingie hapo na si kwamba uwatumie. Hiyo napenda niwahakikishie kwa wale ambao labda wana kizungumkuti kuhusu hilo. Lingine bado narudi kwenye mambo ya kutoa kafara. Tunakumbuka kwenye maandiko zamani ya enzi za kabla, babu zetu, kuna mmoja aliambiwa akamchinje mtoto wake ili iwe kafara, si ndio?
Yeah, nakumbuka Ibrahim, nafikiri Ibrahim huyu, Ibrahim mwanaye Isaka.
Iko kwa dini zote. Ni Abraham, Ibrahim, Abraham.
Nafikiri unazungumzia kisa hicho.
Yes. Alipofika pale aliambiwa, ameweka kisu kila kitu na mtoto amekubali. Akaambiwa si huyu mwanakondoo huyu hapo ndio mchinje.
Tazama upande wako, ilikuwa sijui wa kushoto sijui wa tazama upande wako.
Ni upande wa kushoto, wa kushoto kama sikosei,
Akamwona mwana kondoo.
badala ya mtoto.
Ile ya maana ile inamaanisha nini?
Ni kwamba katika kuabudu wenzetu Waislamu wanasema kuna nani yao moja anasema ni siku ya kuchinja, si ndio? Wanatoa sadaka ya kuchinja tafadhali, yeah.
Sadaka ya kuchinja.
Kwetu kuna matoleo mbalimbali, nao ni kuchinja tu wa Kristo. Freemason kuna sadaka ya kuchinja, hizo sacrifice, lakini ni wanyama, sio binadamu.
Binadamu.
Tuwekane sawa kwenye hili. Hivi vitu vingine vyote ni vya kutishana tishana tishana, wewe kutisha ionekane ni kitu ambacho yani mtu akisikia Freemason anaona hey, kumbe hakuna. Unajua haya mambo zamani yalikuwa yamefichwa. Lakini nowadays mambo yamebadilika, yamekuwa mapya. Tunasema tunaenda na utandawazi. Watu wanaweza sema mbona ilikuwaga siri siku hizi? Of course. Hata madhehebu mengine yote ilikuwa siri kubwa sana zamani kupata siri za ndani za dhehebu hata lile unaloshiriki. Sijui kama unaelewa. Lakini sasa hivi hivyo vitu vimepitwa na wakati, wanasemaga mambo hadharani. And that's why tunajaribu kuavoid matapeli, kwa sababu tusiposema hivi matapeli wataendelea kuwepo, wanatumia jina la Mr. Nice. Oh, unaona hata Mr. Nice tuko naye ni mwenzetu Freemason sijui nini, tuma pesa. Boss, nani kakwambia? Mr. Nice si niko hapa.